Saa hii yule mtu amesimama wima kusaidia jamii yetu ya Mluhya ni Sifuna na Natembeya. Na kama huwezi fuata Sifuna na Natembeya, my friend, ngojea siku ya Jumamosi ndio utajua mwelekeo ya kisiasa ya Western iko wapi. Kama unataka kujua mwelekeo ya Western, tune in Radio Citizen, channel zote zenye ziko hapa katika taifa letu la Kenya, mtajua kwa kusema ukweli Western wameamua na wako kwa kauli moja ya kwamba William Ruto ni one term. Na asante sana. Kwa majina ni Ronald Wanjala. Mimi niko na furaha zaidi kwa sababu nimeona ndugu zangu wameungana na tumetangaza hali ya hatari kwa ile mazishi itafanyika siku ya Jumamosi pale Bungoma. Na mimi nataka kuambia Wetangula, niambie Musalia Mudavadi, kama nyinyi ni wanaume msijaribu kukanyaga kwa hiyo matanga, kwa sababu mtakuwa embarrassed ile mbaya sana. Ile vita zimetangazwa pale Western, msijaribu kuleta hadi jina ya William Samoei Ruto kwa ile matanga ya Wangamati. Sisi tunataka kuwaona kama mnakuja, mkae huko kwa regulars huko, mkae huko nyuma kwa tayasi, itakuwa Sifuna na Natembeya hapo mbele. Lakini kama unataka kukuja hapo mbele hadi umetumwa na William Ruto, my friend, venye ile mbio Didmus alitoka, wewe utatoka utakimbia kuliko ile ya Didmus. Kwa hivyo sisi tunataka kusema hivi, jamii ya Western tumetumika mara mingi. Saa hii yule mtu amesimama wima kusaidia jamii yetu ya Mluhya ni Sifuna na Natembeya. Na kama huwezi fuata Sifuna na Natembeya, my friend, ngojea siku ya Jumamosi ndio utajua mwelekeo ya kisiasa ya Western iko wapi. Kama unataka kujua mwelekeo ya Western, tune in Radio Citizen, channel zote zenye ziko hapa katika taifa letu la Kenya, mtajua kwa kusema ukweli Western wameamua na wako kwa kauli moja ya kwamba William Ruto ni one term. Na sisi nataka kuambia Natembeya, wewe ndio baba yetu. Kama umeamua ya kwamba Sifuna akae hapo juu, sisi tuko tayari kutembea na Sifuna. Na Sifuna, sisi tunataka kuambia hivi, wewe ni kijana yetu, tafadhali funguka akili na ufunguke macho na uone mbele. Hao watu walinda mwananchi wasikutumia vibaya. Hao watu wengine wanakuja hapo wanatembea na vijana wao, wewe umetulia tu. Sifuna, wewe pia anza kutembea na ndugu zako, kwa sababu songa songa wanaenda na Orengo. Ukikuja kwa ground wanaimba tu Orengo ndio party leader. Wewe hakuna mtu anakuja anakusupport kwa sababu wewe hutaki kutupea nafasi kutembea na wewe. Pia sisi tunataka tukupee support kila mahali unaenda, hata ukienda wapi, sisi tuko na wewe, kwa sababu tuko hapo kwa ground tunaimba jina yako, lakini wewe umechukua wasichana wawili kutoka Nakuru ati Gen Z Badi sijui na nani hao, ati hao ndio umeona na hao watu hawata.
Gen Z bad.
Wakati huyu Mudavadi alisimama kura, hata running mate wa Mudavadi hakumpigia kura.
Kioni.
Kioni mwenyewe hakupigia Mudavadi kura. Sasa wachana na hao watu kwanza, jamii yako first priority. Sasa hii unaona William Ruto ameweka jamii yake mbele. Wewe unataka kuweka jamii ya mtu mwingine, na mtu mwenye anaweza kukuua ni jamii mtu mwingine. Hao ndio wanatumika kutafuta ile kitu unataka wakumalize nayo mapema mapema. Sasa sisi tunaambia Sifuna, wachana hao watu wanaitwa Gen Z Mbadi. Hao watu ndio watakutumia vibaya na hao watu ndio watakuingiza kwa shimo. Tembea na vijana wenu. Wewe mtu kwanza unaweza ongea na yeye lugha yako mwelewane. Uwezi kitu ya kwanza umechukua PA wako ati ametoka wapi mlima. Na huyo pia hata ukimpigia simu yako hawezi shika. Huyo ni mtu wa aina gani? Sasa sisi tunataka mwelekeo kutoka kwa EDWIN Sifuna. Sisi tuko gangari kutembea na wewe. Na venye Natembeya ametangaza hali hatari pale Western. My friend, itakuwa fire. On Saturday kutoka Trans Nzoia, Busia, Kakamega, Vihiga, tuwote tunapatana wapi? Bungoma. Na hapo ndio declaration ya maana itakuwa. Wacha venye huyu mzee anaitwa sijui mzee wa mabibi wengi, akishapewa milioni 1 anakuja kututangazia ati manyoko mikono kia two term, mikono kia two term. Wewe Atwoli kaa huko. Kama umeshindwa na Mary Kilobi tuitie. Sisi tukusaidie. Lakini si kila saa wewe ndio unatafuta wasichana wajukuu wako ndio unaoa. Ati wewe ndio unakuja kutupea mwelekeo. Wewe Atwoli, wewe kwa sahi huwezi nipea mwelekeo.
Ulikuwa unapeana mwelekeo kama mimi mwenyewe sikuwa najielewa. Sasa hii mtu najielewa, Atwoli kama anatongoza msichana mwenye mimi natongoza na ni rika ya kuka yangu, ni mimi nitatongoza nani? Saa hii Atwoli wasichana wote wenye nafaa tutembee nao, Atwoli ndiye amechukua. Saa hii ati aenda anatuambia anakuja kutupanga. Atwoli kama kitu mzuri yenye unaweza tupanga nayo, kile kitu unaweza panga nayo, tafuta wasichana wako na mafurumba nya kubwa kubwa huko, lakini kutukuja kutupanga pale Western, ati nilimuona pale Vihiga anaambia watu ati manya kwa mikono kia tutam, mikono kia tutam, kumbafu kabisa. Sisi hatukutambui. Saa hii yule mtu tunatambua Western Natembeya na Sifuna. Na hii uchaguzi tunaenda, my friend. Saa hii Oparanya anasema ati kuuza William Ruto pale Western ni ngumu. Na kweli ni ngumu, lakini Oparanya ni mole. Sisi hatuwezi kubali Oparanya kwa kambi yetu. Oparanya anataka kutumika venye William Ruto walitaka kudivide Western last election, na sisi tukajua hiyo kitu. Na saa hii tunasema hivi, kama hutaki Natembeya na hutaki Sifuna, my friend, kanyaka kubwa kubwa ukitembea, kwa sababu pia sisi tumechoka kutumika vibaya. Na mwisho nikimalizia, ndugu zetu kutoka Luoland, nyinyi muache madharau ndogo ndogo, mko na madharau ya ujinga sana. Bila Mluhya Raila Amolo Odinga angekuwa prime minister. Bila Mkamba Raila Amolo Odinga angekuwa prime minister. Lakini saa hii mmeshachukua mtu ametoka Yemen huko. Ati yeye amekuja hapa tumemsaidia akakuwa mbunge. Finally akakuwa governor. Ati yeye pia anatusi Kalonzo, mtu amezaliwa hapa mwenye ametembea na Raila miaka mingi. Kwani Yemen wa Yemen wakani wako hapa Kenya wanaweza pigia, walikuwa wanapigia William Raila Odinga kura? Si ni yeye peke yake na bibi yake na watoto wake? Kwani hata mtoto wake mkubwa hajui kupiga kura? Sasa sisi tunataka kuambia hivi Joho. Joho, wewe rudi kwenu Yemen. Uachane na viongozi wetu katika taifa letu la Kenya. Uende upige siasa zako huko kule Yemen. Na ukiendelea namna hiyo, my friend, tutakuonyesha, tutakuja kukufunua ile madawa unauza, madawa za kulevya unauza pale hapa tu unauzia hapa Syokimau. Unafikiria sisi hatujui? Tunajua na venye tunanyamazanga tu. Madawa za kulevya wewe ndo una supply. Sasa unakuja kutuambia ati unataka kutusi nani? Kalonzo Musyoka. Hiyo na hiyo ukumbavu hatutakubali. Na sisi tunawaongojea 2027. Ati nyinyi ndio mlichukuliwa, ati nyinyi sasa ni ma-expert. Expert wagani wenye mmeshakula serikali mmemaliza? Serikali yenyewe mmeshindwa kuiongoza. 2027 William Ruto ni one term.